Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakusii ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na usajili wa golikipa wa kimataifa, ambapo golikipa huyu atakwenda kuchukua nafasi ya golikipa Jefferson Luiz kutokea katika nchi ya Brazil, ambapo Simba tuliweza kuwashuhudia waliweza kumtangaza kumsajili golikipa huyo Jefferson Luiz kutokea katika nchi ya Brazil katika klabu ya Resende iliyokuwa ikishiriki Serie D pale Brazil, ama ligi daraja la tatu kwa pale Brazil. Lakini Simba mara baada ya kumsajili golikipa huyu tunaona hakuweza kudumu Simba hata wiki tatu, kwa sababu tunashuhudia golikipa huyu aliweza kukutwa na majeraha ambayo aliyapata akiwa huko Brazil, majeraha ya nyama za paja. Na majeraha haya kwa mujibu wa uchunguzi wa madaktari wa klabu ya soka ya Simba wameweza kuthibitisha kwamba golikipa huyu atakuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu. Kwa hiyo mara baada ya Simba kuliona hili mapema sana, wakaweza kuvunja mkataba wa golikipa huyu ambaye alisajiliwa akitokea Brazil na kutua Uturuki, lakini golikipa huyu hajaweza kabisa kukanyaga katika ardhi ya Tanzania. Moja kwa moja alikatiwa tiketi kurudi nchini kwao Brazil. Sasa habari kufikie, taarifa tulizozipata siku ya leo ni kwamba kuna Simba wanaelekea katika kilele cha siku ya Simba Day kinachotarajiwa kufanyika tarehe 6 ya mwezi wa 8 2023, na Simba siku ya leo ama siku ya kesho watakwenda kumtangaza golikipa mpya, golikipa ambaye atakwenda kutambulishwa mbele ya wanasimba wote katika kilele cha siku ya Simba Day, kwa sababu Simba wameweza kuharakisha mchakato huu, kwa sababu ukiangalia kwa sasa hawana cha kupoteza. Ukiangalia Simba wanakwenda vitani, tukisema vitani wanakwenda katika michuano mikubwa, ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho nchini Tanzania ni Azam Sports Federation Cup, kombe lile la ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo wanahitaji kuwa na silaha za kutosha, kwa sababu ukiangalia magolikipa wa kutumainiwa ndani ya kikosi chekundu wa Msimbazi ni Ali Teru na Ali Salim. Tuna magolikipa. Kwa hiyo kwa upande mwingine wanahitajika kuwa vizuri ili kuweza kuitumikia Simba, lakini Simba bado wanataka kumsajili golikipa mwingine ambaye atakuja kusaidiana na Aishi Manula mpaka atakapopona hiyo mwezi Oktoba. Kwa hiyo tunaona Simba, taarifa tulizozipata ni kwamba wamemnasa golikipa wa kimataifa kutokea katika nchi ya Ufaransa, moja ya magolikipa bora kuwahi kutokea katika ligi ya pale Ufaransa. Kwa hiyo embu tujadili kidogo na mchambuzi wetu kuhusiana na Simba kukamilisha usajili wa golikipa kutokea Ufaransa, ambapo golikipa huyu mpaka sasa Simba wamefanya siri kutokumtaja jina lake, lakini muda wote kuanzia sasa Simba watakwenda kumtambulisha golikipa mpya kutokea katika nchi ya Ufaransa ambaye Simba tayari wameshamaliza naye kila kitu. Sasa ngoja tumsikilize mchambuzi wetu hapa akijaribu kutujuza ni faida gani ambayo Simba wataweza kuipata kwa kumnasa golikipa huyu mpya kutokea katika nchi ya Ufaransa. Kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba itakuwa ni mara ya kwanza kwa Simba kumsajili golikipa kutokea katika nchi ya Ufaransa. Kwa hiyo ngoja kwanza tuingie kwa mchambuzi wetu hapa kidogo atujuze ni faida gani ambayo Simba wataipata kwa kumnasa golikipa kutokea katika nchi ya Ufaransa, na je, ni kitu gani ambacho atakileta katika ligi yetu. Hebu mchambuzi hapa kidogo, Distana, tunaomba utupe kidogo faida ambayo Simba wanaweza kuipata kwa kumsajili golikipa kutokea Ufaransa.
Klabu ya Simba imeweza kufanikiwa kutuma wawakilishi wake ambao hivi sasa wako kule nchini Ufaransa kwa ajili ya kuinasa saini ya mojawapo ya golikipa hodari kutoka katika nchi ya Ufaransa. Tunaona moja kati ya faida kubwa ambayo Simba Sports Club wanaweza wakanufaika nayo kwa kuinasa saini ya golikipa huyo ni wasifu wake mkubwa wa kucheza mashindano makubwa katika nchi ile ya Ufaransa, ambao tunaamini yataleta chachu katika soka letu la hapa Tanzania bara kwa kipa huyu kuwasili kwenye kikosi cha Msimbazi. Tunaona kwamba Simba ina mashindano makubwa ambayo inaenda kushiriki na inahitaji kuwa na kipa ambaye ana wasifu mkubwa, mwenye uzoefu mkubwa katika mashindano mbalimbali makubwa ambayo Simba itakwenda kushiriki. Kwa hiyo tunaona hapa Simba kama ikifanikiwa kuinasa saini ya golikipa huyo itakuwa imejiimarisha katika lango lake, ambao tunaona wameimarisha sehemu nyingi katika kikosi chao, lakini tunaona katika upande wa golikipa ilikuwa ni bado kutokana na majeruhi ya Jefferson Luiz ambaye ameondoka katika kikosi cha Msimbazi. Tunaona ikiwa Simba watafanikisha dili hili, basi tunaona kikosi cha Simba kitakuwa kimekamilika 100% kuelekea katika mashindano yake makubwa. Kwako mchambuzi.
Yes, of course, asante sana kwa kutupa uchambuzi kidogo hapo kwamba Simba tunaona kwamba watakwenda kujiimarisha katika eneo lao la ulinzi, hususan katika eneo la goalkeeping, kwa sababu watakuwa wamemleta golikipa ambaye wanaamini kwamba atakuwa hodari na atakuja kumpa changamoto golikipa Aishi Manula. E bwana, hebu tuambie hasara ambayo Simba kidogo tunaweza kusema kwamba, kwa sababu tujikumbushe Simba wamemsajili Jefferson Luis, lakini mara baada ya kumsajili golikipa huyu tunaona hajakata muda mrefu, kwa sababu golikipa huyu aliweza kutrain, lakini Simba akagundua kwamba golikipa huyu ana changamoto ya kupata majeraha, yani alipata majeraha tokea akiwa katika klabu yake huko ya Risende. Je, tuambie kwa huyu golikipa huyu ni vipimo gani ambavyo Simba ameweza kuvitumia kuweza kuhakikisha kwamba makosa yale aliyofanya mara ya kwanza hajirudi? Hebu tuambie kama mchambuzi kidogo, tutupe kama sekunde 30 hivi, tuchambulie kidogo kwamba ni faida gani ama ni madhaifu gani ambayo Simba wanaweza kuyasolve ili kuto kujirudia kwa makosa yale kama yalivyojirudia hapo, yalivyojitokeza hapo mwanzo.
Mimi nadhani Simba Sports Club imejifunza kwa kile ambacho kimetokea kwa kipa Mbrazili Jefferson Luis ambaye waliweza kumsajili bila kujua kwamba golikipa yule alikuwa na majeraha ya muda mrefu, ambapo vipimo vinaonyesha alikuwa ni majeruhi takriban miezi 3 nyuma kabla hajawasili katika kikosi cha Msimbazi. Na ndio maana hivi sasa tunavyoongea, Simba tayari walishatuma wawakilishi wao kule nchini Ufaransa ambao bila shaka wataweza kumwangalia golikipa huyo ili kisijirudie kile ambacho kimetokea kwa Jefferson Luis ambaye walimsajili bila kujua huenda kipa yule alikuwa ni majeruhi. Naamini sasa hivi Simba hawatarudia makosa kama yale yaliyotokea. Naamini uwakilishi uliotumwa kule utafanya kile ambacho kinatakiwa kufanyika, kumfanyia huenda kama ni trial, ili kuhakikisha kwamba golikipa huyo anakuja hapa akiwa ni usajili bora kabisa bila kutokuwa na majeraha kama ambavyo imetokea kwa Jefferson Luis ambaye walimsajili akiwa na majeraha.
Asante sana ndugu mchambuzi, na tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba ndio hivyo, taarifa zilizopo ni kwamba kwa sasa wamefikia makubaliano mazuri ya kukamilisha usajili wa golikipa machachari kutokea katika nchi ya Ufaransa. Licha ya jina hili kufichwa, lakini tayari kuna baadhi ya fununu zikisema kwamba Simba kwa sasa hawataki tena kurudia makosa ya kumsajili golikipa ambaye ana majeraha, na taarifa zinadai kwamba golikipa huyo anayekwenda kusajiliwa moja kwa moja atakuwa golikipa namba moja mpaka pale Aishi Manula atakapopona, na huenda akampa changamoto kubwa Aishi Manula hususan katika swala la goalkeeping, kwa sababu tunaamini Simba wanakwenda kushiriki michuano mikubwa, ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe lile la African Super League, Simba akiwa ndiye mwakilishi pekee kutokea katika nchi ya Tanzania na Afrika Mashariki ambaye atakwenda kutuwakilisha katika vile vilabu nane vya African Super League. Kwa hiyo tunaona Simba lazima wasajili wachezaji wazuri. Ukiangalia sajili zao kwa sasa wamesajili vizuri na katika yale maeneo ambayo yalikuwa yanahitajikiwa kufanyiwa maboresho. E bwana, hii ni channel yetu pendwa sana, wadau wengi na wajanja wengi wanaisubscribe. Ulikuwa nami hapa mchambuzi wako Eli pamoja na
Distana Media.
Tunakusii tu kama bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe kisha utani notification ili uwe mjanja wa kwanza kupokea habari murua. Na Simba watakapomtambulisha golikipa mpya moja kwa moja tutakwenda kukuletea hapa ni golikipa gani ambaye Simba wamemsajili.